Kuona katika roho. Vijana wengi wanachagua wake, wanachagua wenzi. Mabinti wengi wanapomchagua mume wakitaka kumwoa, wanaangalia sasa, hawaoni mbali. Macho ya nyama, macho ya nyama yatakuonyesha kijana mtanashati, kijana amefunga mkanda nje, yatakuonyesha kijana na hela, yatakuonyesha kijana na huduma. Utakuonyesha unamwona anavyohubiri, unamwona anavyoimba, huyo ndiye anafaa kuwa mume wako, huyo ndiye anafaa kuwa mke wako. Macho ya nyama yanakuonyesha hivyo, lakini huyu ambao macho ya nyama yanakudanganya, yanakuambia huyu ndiye, macho ya rohoni yangefunguliwa, ungefumbuliwa. Huyu ambaye unamwona anaimba kama malaika leo, ungepewa kumwona, usingemwona huyu anafaa kuwa mume wako. Macho ya nyama yanatudanganya. Bwana atusaidie, Bwana atusaidie, Bwana atusaidie. Mke au mume, mke au mume, sio huyo unayemwona, sio kuja kunichumbia ninamkataa. Ameokoka, sema niombee. Kila kijana akija, miaka naenda, anasema huyu sie, huyu sie. Anachoangalia anamwona sasa, amuone pale. Sasa ni maskini, sasa ni tajiri, sasa ni binti mrembo, binti anang'aa, binti anapendeza, binti yuko hivi, nasema ni twiga, ni twiga sasa. Lakini ungepewa macho ya rohoni kuona, sio twiga. Twiga ni huyu wa sasa hivi huko, sio twiga, ni dada mmoja mbaya sana tesa. Bwana asifiwe. Naongea na vijana hapa, mama naongeaga na ninyi, naongea na mabinti hapa. Mungu akufumbue macho yako ya rohoni uone. Huyo unayemwona hafai, huyo unayemwona hafai, unasema ni mrembo, natakwa na wengi. Unasema vijana wa kukutaka ni wengi, lakini mume wa kukuoa wewe ni huyo ambaye unasema huyo sio. Bwana tusaidie. Haleluya. Lazima utafute maamuzi unayoyafanya yawe ni maamuzi ambayo yanatokana na uwezo wako wa kuona. Umeomba, umeona, utafanya maamuzi yaliyo sahihi. Naongea na vijana, tuko hapa. Kijana, mke wako sio huyo unayemwona kanenepa, huyo ni wa wengi. Huyo ambao wakati mwingine unasikia moyo unakuambia huyu ndiye, unasikia ndani kwamba huyu ndiye, lakini unasema huyu sio mnene, lakini huyu sio mrembo. Urembo wanasema uzuri, kila mtu ni mzuri. Urembo mtu anautafuta. Tuko pamoja? Haleluya. Ukitaka mke wako aje kuwa unamtaka mnene, hata kama ni kembamba leo kama ufagio, hakunaga mwembamba. Ona vijana wameweka sifa, asa mimi lazima awe ni kijana, ni binti, lazima awe English figure, umbo namba 8, kajazia kitembea mpaka dunia anasema kuna mtu kapita hapa. Mke anatengenezwa. Bwana asifiwe. Hakuna Mungu hajawahi kuumbaga mwanamke mbaya, hajawahi. Haleluya. Hajawahi kuumba mwanaume mbaya, hayupo. Unayemwona huyu ni mimi sitakagi ni ndefu kama ngongoti, mimi sitakagi mfupi, huyo mfupi mimi atanipeleka wapi? Hata nikiwa natangaza uchumba hapa watu watakuwa wanasema wewe ukakosea. Ufupi, urefu, unene katika maisha ya ndoa hivyo havina kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukaoa janamke linene kwa sababu tu macho amekwambia oa linene. Huo unene unauona huo, hata akaendelea kuwa mnene hivyo hivyo, akianza kukusumbua huo unene hautauona kuwa ni kitu. Unajua kuona mtu anasema hivi, huyu jamaa hivi kamwachaje yule mwanamke? Mbona ni mzuri, mbona ni mrembo, amemwachaje? Kamwacha kwa sababu ule uzuri kama ni wembamba, si umbo kama English figure, ni wewe ndio unaona, lakini ndani ni kadada kamoja kakali pilipili. Mwanamke ni pilipili, pilipili kabisa, pilipili zinaitwa ile pilipili kichaa. Huo weupe hautajivunia weupe wakati mwanamke ni pilipili kichaa, utajivunia weupe? Bwana asifiwe. Simaanishi weupe, ninachozungumza kwamba macho ya ndani, haleluya, macho ya rohoni yakiona, hata kama mwanamke ni mweupe utaona.
Sio macho ya nyama. Sasa macho ya rohoni basi yanakuonyesha tu eti yule ambayo unaona tu ovyo ovyo ndio. Hapana, macho ya rohoni yanakuonyesha pengine kama ni bora, na kuonyesha kwa mbali kwamba huyu ni sasa hivi tu, huyu ni maisha tu anaoishi, ndio namuona yuko hivi. Kuna binti moja namuonyesha kama mama mchungaji, naambia sasa, ukimwona hapa hivi binti mbona kama kachoka choka, lakini nikionaga picha zake naona kumbe binti waga ni mrembo kabisa, kumbe ni maisha. Bwana asifiwe. Maisha tu leo namuona amekongoloka kaovyo ovyo leo kakitembea su kama anatembea kama anaenda mbele kama na huwezi kujua huyu anaenda mbele. Mtu kama ana kitu kabinti kaovyo ovyo, yani kanavaga nguo hizo hizo, kibadilisha ni yebo hii, yeye abadilisha rangi tu ya yebo. Sasa mimi siwezi kumuoa huyu yebo hizi kila siku akivaa njano, Jumapili anavaa za Simba. Huyu hata eti nasikia moyoni ndio ni moyo huyu, sio Mungu huyu, unamkataa. Kumbe huyo bado nasema hivi hivi, aliyemchagua huyu mpaka leo anatangaza uchumba na muoa. Mimi nilikuwa wapi? Mbona sikumuona? Matunzo. Bwana asifiwe. Mke ni matunzo, mume ni matunzo. Ukimtunza akakaa vizuri, anakula vizuri, na mwandalie chakula kizuri, huyo mume hata kama taka sijui umbo gani sijui anahitaji ma six nini six pack, atakuwa six pack tu. Bwana asifiwe, haleluya. Mungu akupe macho, akufungue macho yako ya ndani. Macho yako ya ndani yakifunguliwa, hutakosea kufanya maamuzi. Macho yako ya ndani yakifunguliwa, hautaogopa chochote. Mwisho, macho yako ya ndani yakifunguliwa, utajua, utaona uthamani wa mtu. Kuna mtu umefumbwa macho yake, huwezi kuona thamani yake. Utakapopita umekaa na huyu huyu, umekaa naye unamwona tu wa kawaida tu, au Chimala umekaa na huyu na unapita ni wa kawaida, akapita kama mbona kanaganaga hela, lakini Chimala, macho yako ya rohoni yangefunguliwa